Sasa nakuomba kuanzia leo huyu asihusike hapa jikoni. Utakaa wewe kupika chakula changu mimi na familia kwa ujumla.
Ah, shoga yamekufika. Jana nimehamia chumbani kwako. Kilo safi. Leo tena nakabidhiwa jiko. Mama mjengo. Haya, una jipya? Yaani umekaa humu ndani kama frame tu. Wewe uogopi? Lakini hii ngoma nagwa. Sasa mpishi ndo kastopishwa.
Mama, mbona unakaa huku peke yako? Kwani kuna tatizo gani?
Hamna mwanangu, mimi naumwa tu.
Sawa, unaumwa. Unaumwa nini?
We Judy, wewe Judy. Babako hakukwambia kama usikae karibu na huyu mtu? Kazi mtoto mdogo kujipendekeza tu kwa watu wazima. Unamuuliza unaumwa nini, unaumwa nini? Wewe anakuhusu nini? Huna hata aibu. Haya, toka. Toka bwana.
Hivi wewe mtu mzima kisheti, umetoka huko ulikotoka unakuja hapa. Unataka kujua mama yako anaumwa nini? Wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Hivi kwa mfano unanikataza mimi nisiongee na mama yangu kwa kuwa wewe ni nani? Na kwa nini? Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukulia simple eh? Dada. Tena naomba ujiheshimu. Usije ukaniharibia siku. Hivyo unaona mimi hadhi yangu na ya kwako, ni nani anatakiwa kutoka hapa? Dada, naomba ujiheshimu. Naomba nishie hapa. Usingekuwa na mahusiano na baba yangu, leo ungejua mimi ni nani. Naomba utoke.
Yaani mtoto mdogo uliokuwa huna aibu wala heshima huna kwa watu wazima, unanijibisha mimi hovyo. Yaani mimi nakwambia kitu cha ukweli, unaona mimi nakuogope. Siku ukija kujua kwamba huyo anayemsujudia anaumwa nini, ndio utakuja kugeuza kisogo chako na kuniambia kwamba Fela uniambia ukweli. Alafu huna aibu wewe? Hata baba shingo huja kutoka unanijibisha ovyo mimi. Muone kwanza. Kaa!
Toka bwana. Achana naye mama yule. Sasa mama, naomba uniambie, unaumwa nini mama yangu?
Judy mwanangu, ikifika wakati sahihi nitakwambia. Wala hata usijali mwanangu, sawa?
Basi sawa, usikae huko peke yako hivi, unanikwaza.
Weka maji. Happy. Unawezaje kumpa mtoto maji kwenye chombo ambacho ameshatumia? Eti. Nishakwambia vyombo vyako, jitahidi vyombo vyako tusishare na wengine. Sawa? Na wewe mwanangu, kuwa makini na vyombo unavyotumia tafadhali. Umeelewa?
Hivi James, unachonifanyia mimi ni sawa? Ingekuwa ni mdogo wako anaumwa kama ninavyoumwa mimi, ungemtendea au unanitendea mimi? Kumbuka, licha ya hayo yote, mimi pia ni binadamu na wazazi pia.
Kwani baba,
Ah, mwanangu.
vinavyoendelea humu ndani, mbona sielewi? Yaani sasa hivi mnamchukia mama kweli kweli. Kwani kuna nini?
Uelewi nini Judy? Nilishakwambia kwamba wanapozungumza watu wazima jitahidi kukaa kimya.
Sawa baba. Lakini mnavyomfanyia mama sio haki.
Alafu kingine nilishakwambia kwamba muda wa kula ni wa kula. Sio vizuri kuzungumza wakati wa kula. Hebu kula ukalale.
Hivi baba, unafikiri nitakuwa na hamu ya kweli kula chakula? Sina hata hamu.
Judy. Judy.
Ya leo kali. Haya. Umetoka huko nje bila hata kupiga hodi, unaingia ndani kwa watu pa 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 na maviatu yako, hujui kama watu wamefanya usafi. Tumefanya humu usafi au paoni mpa safi humu mpaka unaingia na viatu. Kama sio uchawi kitu gani? We mama vipi? Sinaongea na wewe.
Kabla sijakujibu, nijibu kwanza. Wewe ni nani?
Oh. Sasa ngoja nijieleze. Mimi ndo mke halali kabisa wa James. Na ananipenda hatari. Ndo mama mjengo humu ndani. Sijui tumeelewana hapo. Sasa kama umepotea nyumba, unaweza ukaenda. Usichafue hali ya hewa.
Hivi hayo nayo yasema ni kweli au naota? Sasa nikwambie, huyo unayemuita mme wako James ni mwanangu mimi. Mimi ndo mama yake mzazi na James. Miezi 9 tumboni, leba, nikamtoa James.
Mama samahani, niligafrika. Shikamoo.
Pumbavu. Kama shikamoni mtaji, nenda kafanye biashara. Hata kama sio mama yake James, uone umri wangu kweli? Ah, marhaba.
Mashikamoo.
Wow.
Karibu.
Asante mwanangu.
Karibu kai.
Asante.
Jamaa siku
Salama tu. Mzima.
nzima.
Mama, shikamoo.
Kakae pale. Haya, niambie nini kinachoendelea humu ndani? Naongea na wewe baba. Naongea na wewe. Umekuwa bubu? Eh? Mimi si mama yako. Naongea na wewe. Ha. Haya, hebu niambie.
Mama, ni kama nilivyokuambia, Mwanamke aliopewa mimba na James ndio huyo hapa. Na baada ya kumleta hapa, mimi nikaona sio ustaarabu, yani sio kitu cha heshima, nikaamua kuondoka nirudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, baba akabidi ampigie James, wakakutana kwenye kikao, akaongea, akaisha, nirudi nyumbani. Wakati narudi nyumbani nikagundulika kwamba mimi nina mimba. Kwa hiyo tulivyorudi hapa, James akatuambia mimi na huyu tuongozane wote twende kliniki. Kwenda kliniki, kurudi tunampa majibu James, ndio pale ikajulikana kwamba huyu ana mimba ya miezi 2, mimi na mimba ya mwezi mmoja, lakini kwenye kadi yangu mimi ni mwathirika.
Hey.
Kitu ambacho sielewi yani imekuwa kuwaje mpaka imefikia stage hiyo. Kinachoniuma zaidi ni kwamba James kaamua kunitoa mimi chumbani kwangu na kumweka huyu hapa, na mimi nirudi chumbani kwa huyu mwanamke. Haniruhusu nipike, haniruhusu nifanye chochote, kila kitu. Yani ni wananitenga, wananinyanyapaa, najisikia vibaya.
James, kwanza wewe umekuwa bilionea. Unaoa mwanamke kila baada ya siku moja una mke mpya. Kila baada ya siku mbili una mke mpya. Ni akili au matope?
Hapana mama, ni kama alivyokuambia tu Happy. Kuhusu huyu mwanamke ilitokea tu bahati mbaya, wala sikuwa nimedhamiria.
Ah, lini itakuwa bahati nzuri? Unaongeza mke baada ya kuongeza nyumba? Eh? Una akili? Naongea na wewe James. Huyu binti kalelewa kwenye familia yenye maadili ya kidini kabisa. Ana nidhamu, ana upendo katika familia yetu. Leo unaweza kumfanya hivyo? Eh? Hebu twende. Alafu wewe shetani. Wewe shetani sio kuwa na mguu. Kuanzia leo humu ndani utoke. Utoke kabisa, nisikuone na nisikukute. Mwambie mara yako, mtafutie pa kukaa. James, huyu malaya wako mtafutie pa kukaa. Kama mimi ni mama yako nimekuzaa, toa malaya humu ndani. Wewe utoke humu ndani. Mlango ule pale ulioingilia ndio utokee. Usitake kuharibu ndoa ya mwanangu. Na wewe katafute wa kwako uingiliwe uone kama utafurahi. Twende.
Kwa hiyo wewe James, umelizika kabisa mamako mimi kuniita malaya. Kwa hiyo mimi malaya? Na anaongea kabisa simtaki humu ndani, aondoke akatafute chaka la kuendea, kimepanda kimeshuka, na wewe umekaa kimya kama haupo vile.
Hey, bibi. Sawa bibi.
Maraba. Haya, unatoka wapi na mibegi begi?
Nimetoka hapo tusheni.
Afadhali.
Yaani bibi. Bora hata ulivyokuja.
Sawa. Na hii mimba nitaipeleka wapi? Au niende kwa kituo cha kulelea watoto yatima? Sasa nataka jibu lililokuwa sahihi. Kwa hiyo kaa ujitafakari, utoe maamuzi yaliyokuwa sahihi. Ukishindwa kutoa maamuzi, mimi nitajua nini cha kufanya.
Eh?
Nakwambia humu ndani mamangu anafanya kama kijakazi. Kazi zote za humu ndani unazozijua wewe umekuta ndani pasafi anafanya mamangu. Kula nakwambia anamtenga kale peke yake hadi chumbani kwake amemhamisha.
Jamani, sikiliza mjukuu wangu, yote hayo nayajua na nimefika